Wabarakatuh. Ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu katika chaneli yetu Mafuraha TV, leo tena tunakutana katika kipindi kile kile ambacho kipindi kipo moto moto kabisa, kipindi ambacho kinakwenda kuchakata na kuchakatua, kipindi cha kupapatua mawazo na kuweza kuchakata, kutoa mbichi, kutoa kavu, kuweka pembeni. Kipindi gani hicho? Ni kipindi cha Tatizo Nini. Tatizo Nini Waislamu? Katika meza leo nimekalia kama kawaida. Kipindi kilichopita tuliangazia masala mazima, tatizo nini wanawake wa Kiislamu wanachukia kuongezewa, yani tatizo nini wanachukia lakini hawaridhii kuongezewa, yani wanawake wa Kiislamu tatizo nini? Tuliangazia, wako ndugu zetu ambao walitoa maoni na maoni yao nitasoma angalau kidogo, angalau pande zote mbili. Kuna wengine walisema tatizo ni wivu tu wa kina mama unawasumbua, lakini pia wako wengine ambao ni upande wa wanawake walisema kwamba tatizo elimu pande zote mbili, kwa sababu tuliuliza, tulichakatua upande wa wanaume matatizo nini na wao hawaongezi, tatizo nini? Na Qur'ani imewapa fursa kubwa sana kwa kuzingatia wao ni watu ambao wanaweza kuongoza familia. Sasa leo tunakuja tatizo nini kwenye nini? Tatizo nini leo kwenye malezi? Vijana yani wametoka katika uwanja wa maadili. Asilimia ya wengi vijana wametoka katika uwanja wa maadili. Sasa tuchakate, hebu tuulizane, tatizo ni nini? Tatizo wale wanaowalea au tatizo wanaolelewa wenyewe hawataki kufuata misingi ya wazazi? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala dini alivyoitengeneza, basi baba mama akawapa kazi ya kulea, akawapa kazi ya kulea, kwa maana kwamba hatakiwi mtu kuzaa alafu akakiacha kizazi akakitupa. La, kizazi lazima akilee. Na malezi yanahesabika kuwa ni ibada katika Uislamu. Tuutabaru tarbiyatul islami ibadatun adhima, zingatiwa malezi ya Kiislamu kuwa ni ibada kubwa, ibada kubwa. Auswa biha nabiyu sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam amehusia watu wale, wa hatha alaiha fil jidi min ahadithi sharifa, na Mtume akaimiza katika hadithi nyingi ambazo ni tukufu. Sasa tatizo nini? Tatizo, kwa nini watoto wametoka kwenye uwanja wa malezi? Yaani ukiangalia asilimia kubwa utaona watoto wameacha maadili, vijana wameacha maadili, akina dada wameacha maadili, maadili ya Uislamu ambayo Uislamu umekuja kumtengeneza mtu, kumheshimisha mtu, umekuja kumpa hadhi yake mtu. Kijana wa Kiislamu akifuata misingi ya Kiislamu anakuwa na hadhi yake, anakuwa na heshima yake katika jamii. Lakini mwanadada vile vile, yani msichana naye pia akifuata misingi ya malezi ya Uislamu anakuwa katika hadhi yake, katika viwango vyake na heshima yake. Sasa tatizo liko wapi? Tatizo wenye kulelewa au tatizo waleaji? Nimeangalia kidogo katika baadhi ya maneno ya Allah tabaraka wa taala. Amesema Allah tabaraka wa taala kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam namna alivyokuwa na tabia njema. Nadhani hili ni jambo ambalo tunalikuta kwenye Qur'ani. Allah anasema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa innaka la ala khuluqin adhim. Anaambia Bwana Mtume, wewe uko juu ya tabia njema. Sasa kitabu Waislamu tunacho, walimu wapo, wanazuoni wapo, wapi tunafeli mpaka familia vijana wanapotea katika maadili? Yaani ukimwangalia kijana wa Kiislamu, kumwangalia wakati mwingine namna uvaaji wake yuko nje ya eneo la maadili. Ukimwangalia dada, namna uvaaji wake yuko nje ya eneo la maadili, lakini usemaji wake, utembeaji wake, heshima yake kwa wakubwa, unaona lipo hilo tatizo. Sasa tatizo liko wapi? Ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hata yule kiongozi wetu kampigia muhuri, kampigia saini kwamba yuko juu, na sisi kitabu kipo, hadithi zipo za mtume huyu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la kwanza niwaambie, Uislamu unataka tushughulikie malezi. Uislamu unataka tushughulikie malezi.
Na leo tunaulizana tatizo nini? Tunakwama wapi wazazi? Tunakwama wapi wazazi na vijana wanakwama wapi? Nataka komenti zako nione. Kwanza mzazi, alima abnaaka wa kun qudwatan lahum, wafunze vijana wako na kuwa kiigizo chao. Yaani wewe mwenyewe unatakiwa kwanza uwe mfano pia. Haya ni moja katika maoni yangu mimi, yako wewe yanasemaje? Niandikie hapo. Watadhakkar, nakumbuka pia anna duaa lahum bilhidaya wasalahi huwa miftahul qulubi, kwamba kuwaombea dua na kuwatakia uelewa na maisha mazuri ndio funguo za nyoyo. Sasa tatizo nini? Wazazi hawaombei dua watoto? Wapi tunafeli mpaka vijana wanaanguka mno katika uwanja wa maadili? Mimi nataka nibaki hapa. Kwa nini watoto wanachurupuka katika uwanja wa malezi, wanakurupuka eh? Tatizo nini? Hawana maadili. Tatizo sisi wazazi, yani wazazi hawalei, lakini tatizo watoto wenyewe hawasikii. Na dawa yake ni nini? Ipo haja ya kubadilika na kujiuliza wazazi. Lakini kaifa urabi auladi, vipi mfano nitawalea watoto wangu vipi? Uislamu umetugaia njia iliyokuwa wazi kabisa na umeshughulikia kuwalea watoto kiroho, ina maana kiimani. Lazima tuwalee watoto kiimani kwanza, alafu wajasadan na kuwalea kiwiliwili. Lazima kimwili tuwalee. Yaani Muislamu anapata mtoto ni lazima amlee mtoto wake kiimani, amlee tena kiwiliwili, yani amveshe, amlishe, awe naye pamoja, kwa maana ampe maelekezo aklan, na tuwalee kiakili. Kiakili maana yake tuikuze akili yao kielimu, tuwapeleke mashuleni, tuwapeleke madarasani. Sasa wapi tunapofeli? Tunawalea watoto kiimani au hatuwalei? Na kama hatuwalei ndio tatizo, ndio hili malezi. Tatizo nini? Ndio kipindi kilichopo hewani leo. Tatizo nini kwa watoto? Watoto hao kwetu sisi ni ndio zinatul hayati dunia, ndio mapambo ya hapa duniani vijana. Lakini waimadu almustakbali fil Islam, tegemezi la Uislamu baadaye. Uislamu unahitaji vijana, yani unahitaji kuzalisha matilio ya watu, vijana waweze kufanya kazi, vijana waweze kusukuma mbele mambo yote ya Kiislamu. Lakini nimepitia pitia nikaona katika moja ambayo yanamfanya kijana aweze kuelewa, ni kuleleka kimaadili, ni kumfundisha Qur'ani. Kwa hivyo mzazi, alima abnaaka alqur'ana, mfundishe mwanao Qur'ani. Alqur'an huwa asasu tarbiya, Qur'ani ndiyo msingi wa malezi. Mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallama akafikia wakati akasema, khairukum man taallama alqur'ana wa allamahu, mbora wenu ni yule aliyojifunza Qur'ani na akaifundisha. Maana yake ukimfundisha mtoto Qur'ani umempeleka katika namba ya ubora, katika watu bora duniani ni yeye. Lakini kubwa zaidi, wanazuoni bado tunao, mashekhe bado wapo, waalimu wapo. Yani ukifika kwa mwanazuoni hakuna kitakachoshindikana kueleweshwa, vyote vitakuwepo.